Somo letu jioni ya leo linaitwa uraia wa mbinguni.
Amen.
Uraia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 17 mpaka 21. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Biblia inasema, ndugu zangu mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Wenyeji wetu,
Uko mbinguni.
wenyeji wetu kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Uko mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema kwa maana sisi wenyeji wetu uko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Mbinguni. Hebu tusomee Biblia ya Kiingereza hapo. Tukisema wenyeji huwa haileti sana, haileti maana sana, eh? Tukisema tu wenyeji, hebu tusomee Biblia ya Kiingereza hapo tuone wenyeji, maana ukisema tu mwenyeji anaona tu ni kama mwenyeji wa Kalangalala. Sasa hiyo
Au wakayenze pale.
Kutoka katika kitabu
au mwenyeji wa Iponya Bugari. Sasa hiyo haileti nani sana, eh? Kumbe ni uraia.
tunasoma Amen.
Hebu soma hapo
Tunasoma katika kitabu cha
mstari wa Filipi sura ya 3 mstari wa 20.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20.
3:20.
Neno la Mungu linasema katika Biblia ya Kiingereza nasema, but our homeland is in heaven.
But our homeland is in heaven.
In heaven, and we are waiting for our Savior, the Lord Jesus Christ, to come from heaven.
Aha, hiyo ni Biblia gani hiyo?
Hii ni New Century Version.
Wao wanasema homeland ni sawa. Lakini Kiingereza ambacho
New King James.
watu wanaweza kukielewa kwa urahisi zaidi, inasema our citizenship. Our citizenship, our homeland ni neno wanalopenda sana kulitumia Wamarekani wakimaanisha kwao. Lakini our citizenship linamaanisha uraia wetu.
Aya. For our citizenship is in heaven.
Ni tafsiri gani hiyo?
Hii ni New King James Version. Wanasema for our citizenship is in heaven,
For our citizenship is in heaven,
from which we also eagerly wait for the Savior,
for which is eagerly waiting for the Savior,
the Lord Jesus Christ.
the Lord Jesus Christ.
Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Our citizenship is in heaven. Uraia wetu uko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ndio hasa inavyomaanisha. Ndivyo hasa inavyomaanisha. Our citizenship is in heaven. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Our citizenship, however, is in heaven, and it is from there that we are eagerly waiting for a Savior, the Lord Jesus, the Messiah. Our citizenship is in heaven.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Hapa tungesema uraia wetu uko mbinguni, ambapo kutoka huko tunamtarajia Mwokozi wetu kushuka na kuja kulinyakua kanisa lake na kuja kutukaribisha kwake.
Mbinguni.
Kwa hiyo kitu kimoja ambacho tunakwenda kukiangalia leo ni kuhusu uraia wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa corona, kila taifa na uraia wake walifunga mipaka yao.
Amen.
Mwaka jana kila taifa walifunga mipaka yao. Unaambiwa huwezi kuingia wala huwezi kutoka.
Wakaweka, wanasema lockdown, wengine karantini, wengine nini, maneno yote walivyowatumia, lakini wakasema wewe kama ni Marekani basi unaruhusiwa kuingia Marekani, lakini ukishaingia huruhusiwi kutoka. Sasa uraia wako uko wapi?
Marekani.
Uko Marekani. Lakini kama wewe ni Mtanzania na uko China, walikuwa wanaruhusiwa kutoka. Ukishatoka tu namna huwezi kuruhusiwa kuingia tena. Unaona? Na sio tu mwaka jana, mpaka sasa hivi kuna nchi ambazo huruhusiwi kuingia, wanakaa na raia wao tu. Kwa hiyo mtu ule uraia wake unakuwa na nguvu. Neno la kwanza umetumia our homeland. That's your homeland. That's your home. Yani hiyo, yani ndio kwenu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yani ni kama unaweza ukapita ukala kwa jirani, ukaongea kwa jirani, ukafanya nini, lakini mwisho wa siku unatarajia kurudi wapi?
Kwenu, nyumbani kwetu.
Nyumbani kwako. Unatarajia kurudi nyumbani kwako, ndio unajua mimi nitaenda kulala nyumbani kwetu.
Amen.
Sio hilo tu, lakini hata kama mtu akifa, unaona? Anakuwa sio anakaa Ulaya, anakaa wapi? Wengi sana anarudishwa wapi?
Nyumbani kwao.
Kwao. Kama watu wa kaskazini mwa Tanzania.
Amen.
Au Kagera. Kokote ukifa anasema bwana hatuwezi kumzika ndugu yetu katika nchi ya kigeni.
Amen.
Amen.
Mpaka apelekwe nyumbani.
Amen.
Lazima wachangishe hela urudishwe.
Amen. Apelekwe.
Kama ni Uchira Moshi utapelekwa.
Amen.
Kama ni Rombo, kama ni Useri, kama ni Mkuu Rombo, kama sijui ni Uru, utapelekwa kule kwenu, kwa sababu that's your homeland.
Amen. Kama ni Kasensero kule utapelekwa. Amen. Amen.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kwamba mtu yeyote ambaye ameokoka, kama wewe pale umeokoka, sasa ujue kwamba pamoja na kwamba una uraia wa Tanzania, huo uraia wa Tanzania una mwisho, unakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa kama vile ambavyo mtu anavyoweza kufa sehemu yoyote akarudishwa kwao, na that's a biblical.
Amen.
Hiyo ni kibibilia, sio vibaya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Japo watu sasa pia wanaweza kurudishana na wakafanya matambiko na nini, lakini kumrudisha mtu kwao ni sawa.
Amen.
Mungu ndo aliplani awe pale. Hata Yakobo alipokufa kule Misri, kabla hajafa akamwita mwanaye Yusufu, akamwambia weka mkono wako kwenye paja langu, akaweka mkono kwenye paja, akamwapisha. Unaona?
Ndio.
Akamwapisha. Alikuwa ni Yusufu kabla hajafa alinena juu ya mifupa yake. Kwa Yakobo mwenyewe aliomba kwa akamwapisha mtoto wake kwamba nikifa msinizike huko, mnirudishe kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Yusufu naye alipotaka kuondoka, yeye naye akamwambia hivyo, akamwambia hivyo wana wa Israeli, so msinizike huko. Siku aliwaambia kwamba Bwana atawafuata hapa siku moja, lakini siku mnaondoka msiache mifupa yangu hapa. Kwa sababu sasa wao wakati Yusufu alikufa hawakuwa na power tena ya kumpeleka wapi?
Ya kumpeleka.
Kwa sababu sasa walikuwa wameshakuwa watumwa tayari. Lakini baba yake alipokufa, Yusufu kwa nguvu aliyokuwa nayo, kwa sababu alikuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri, alitumia ile power akamwomba Farao na Farao akamruhusu, akamchukua baba yake akamrudisha kwenda kumzika kwenye shamba la baba yao ambalo alilinunua Ibrahimu.
Kwenda kumzika kwa maziko makuu Ibrahim.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Lililokuwa katika kiwanja cha shamba la Efroni kule Makpela, akaenda akamzika kule, kulikuwa na maziko makubwa sana.
Amen.
Sasa Yusufu naye alipokufa akaambia, siku Bwana akiwafata msiache mifupa yangu hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli siku alipokufa, Biblia inasema alitunzwa tu akatengenezewa, walikuwa wanachanganya madawa fulani, kwa hiyo anakaushwa. Kwa hiyo alikaa hivyo mifupa yake na nini. Siku Israeli walipoondoka, waliondoka na mifupa ya Yusufu, wakamrudisha to his homeland, akarudishwa kwao,
Amen. Yes.
Amen.
kwa sababu uraia wake haukuwa Misri, uraia wake ulikuwa wapi?
Wa Misri,
Kanani.
Kanani.
Wakarudishwa huko, akaenda naye wakazika mifupa yake kule ambako baba zake walikuwa. Ibrahimu baba yake alikuwa amenunua shamba la kuzikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo same time that's a biblical.
Amen.
Japo watu wanasema bana udongo ni udongo, lakini kama una uwezo basi wewe mrudishe kwa huko.
Kama udongo ni udongo.
Sasa uraia wetu, Biblia inasema uraia wetu uko wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Na kutoka huko tunamtarajia Mwokozi Yesu kuja kutukaribisha. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 Biblia inasema kwa maana sisi Wenyeji wetu si neno hasa zuri ambalo linaweza. So sema si mwenyeji, we mwenyeji wapi? Mi mwenyeji wa Kalangalala, mi mwenyeji wa Busorwa. Yaani hai sound, haileti nguvu.
Haina mashiko.
Haileti nguvu. We mwenyeji wapi? Mimi Sangabuye. Haileti nguvu.
We raia wa wapi?
Raia, so unapoongea raia unaongea juu ya utaifa.
Amen, amen, amen.
Amen.
Unaongea juu ya kitu kikubwa, yani wenyeji na kama ni kama kijijini, yani
Kadogo sana.
Amen.
wewe kijiji gani kweli? Natoka Nyanzenda, natoka wapi? Yani vijiji fulani.
Yes.
Kule Buchosa kule.
Sasa hiyo hapana. Sasa unapoongea juu ya uraia unaongea juu ya taifa, unaongea juu ya nchi, kwa unaongea kitu kikubwa.
Amen.
Amen in general.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anasema hivi Wafilipi sura 3 mstari wa 20 anasema, kwa maana sisi uraia wetu uko mbinguni, na kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Uraia wetu uko wapi? Uko mbinguni.
Mbinguni.
Our citizenship is in heaven.
Amen.
And from there we are eagerly waiting for the Lord Jesus to come, whom anasema ambaye anaweza kutiisha vitu vyote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pendwa msikilizaji wangu, ikiwa pale ulipo umeyatoa maisha yako ukamwamini Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako likaandikwa katika kitabu cha uzima, kitabu kile Biblia inasema cha wazaliwa wa kwanza, maana yake wewe ni raia wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Na kadiri taifa lile au uraia ule unavyokuwa ni wenye nguvu, ndivyo ambavyo yule mtu anakuwa na sifa na heshima zaidi na kutaka zaidi ule uraia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, juzi juzi hapo wamepigana sana kwa wiki karibu mbili, si wiki moja ama wiki siku 13 kama wiki mbili wamepigana kati ya Israeli na
Siku 13. Amen. Mm.
Na
Wapalestina.
Amen.
Kwa sababu Wapalestina walianza uchokozi, jamaa wakapiga maroketi kule kuingia Israeli. Sasa unajua hawa nao kwa kweli wao ni wakorofi na wanasikitisha. Japo watu wanasema sasa watu wanaona nini, lakini sasa wewe mwenzako ana nguvu. Yaani ni kama unaenda kumshika ndevu simba. Sasa unachotafuta ni nini?
Tafuta kifo.
Unatafuta matatizo. Sasa jamaa wanapiga maroketi, wamepiga roketi kule Israeli. Jamaa nao wakasema bwana, lazima tuna haki ya kujilinda. Sasa si tumechokozwa, si mnaona wenyewe ndio wanatupiga. Yaani kama vile vitoto, kuna vitoto ambavyo ni vichokozi. Kinakuja hata kinakufinya. Sasa kuna watu ambao huwa wana aibu. Nilikuwa na kakaangu mmoja alikuwa na aibu. Yaani yeye akiwa ugenini, mtoto akija, kuna vitoto havina adabu. Mara pa mwenzake yeye alikuwa ni nesi, same time amevaa mavazi meupe. Sasa anarukaruka anakuja anamkalia. Utashangaa analia vibaya sana. Anamfinya kimya kimya, chwa, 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 haraka haraka.
Anambusti kwanza.
Unashangaa mtoto analia wala hata haoni aibu. Jamaa kwa na aibu. Kwa hiyo watoto kuja kufanya mchezo nayo jamaa ilikuwa ni kuogopa. Sasa hawa jamaa nao ndio kama hivyo. Sasa wewe unajua mtu mwenzako amekaa ametulia, unaanza kumpiga maroketi. Sasa unachotafuta ni nini? Sasa matokeo yake wamepigana we. Lakini ni kwamba alidhurika tu raia, sio maraia wawili nafikiri wa Israeli walivyotupa roketi mara kwanza. Kama raia wawili ndio waliuawa.
Yeah.
Raia wawili wamekosi raia wengi sana upande mwingine. Unaona? Kwa sababu wale jamaa uraia wao una nini?
Una nguvu kubwa.
Una nguvu. Una nguvu. Unajua walivyofanya fanya makosa, walisambazwa, Mungu akawatupa huko na kule duniani. Baada ya kubomoa nani, wa kubomoa hekalu, wakachoma mji wa Yerusalemu, wakafanya vituko na nini, Mungu aliwasambaza wakatawanywa duniani kote. Miaka 70 iliyopita wakaanza kurudi. Wakaanza kurudi taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hatimaye wakawa kama 650,000 hivi. Kwa wakawa na kase, walikuwa wanakuja moja moja wananunua vieneo. Kumbuka ile ni nchi yao, walifukuzwa tu kwa sababu ya makosa yao na Mungu. Kwa Mungu. Kwa wakawa wananunua nunua kidogo, hatimaye wakashangaa jamaa wamekuwa wengi.
Na Umoja wa Mataifa basi wakawapa tu eneo ambalo ni la jangwa jangwa. Ni jangwani tu, wakaambia basi nyewe mnaweza kukaa hapa. Sasa baada ya hapo jamaa walivyoshtuka hivi wakataa kupigana ili wawafagie waondoke. Ilishindikana. Wakafanya vita kwa siku 6. Walikusanyika Jordan, Syria, nchi zote za katikati ya Palestina yenyewe, sijui nani, nchi zote hizo za Kiarabu wakapiga, wakaleta majeshi yao Misri, Libya, wakaleta majeshi yao kujaribu kupigana na Israeli. Kwa hiyo jamaa, kwa sababu wakati wa Mungu kuwarudisha ulikuwa umefika. Maana Biblia inasema mtakapoona mzabibu umepandwa upya, hakuna atakayeung'oa. Kwa hiyo walivyokuja hivyo wakajaribu kuwapiga, walivyojaribu ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo wakawapiga. Kumbuka anasema waziri mkuu anasema hatukuwa na jeshi wakati huo, hatukuwa na silaha, tulikuwa dhaifu sana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa ameshawarudisha kwenye nchi aliyowapia baba zao, waliwapiga wale jamaa wakawasukuma kwa muda, vita vilipigwa kwa muda wa siku 6. Kwa hiyo wakawasukuma sana, wakateka na eneo kubwa sana, ndio wakaanza kukaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa wanasema sasa hizi sie ni mataifa tunalinganishwa labda na Marekani. Tunalingana, sio tunalinganishwa, tunalingana na Marekani ambayo ina watu karibu milioni 250. Tunalingana na Urusi ambayo ina watu karibu milioni 200. Tunalingana na manchi yale makubwa makubwa yenye wanasema wametuma satellite zao mbili ziko kwenye space. Unaona? Kwa hiyo sasa ni taifa kubwa. Wewe ukimfinya tu namna hii raia wa Israeli, ujue unatafuta matatizo. Miaka michache iliyopita Hezbollah walileta nao shida, wakakamata bwana mmoja mwanajeshi alikuwa anaitwa Shariti sijui na nani. Kamata yule bwana, wakamteka, wakasema bwana sijui mpaka mfanyeje. Oh. Israeli si taifa lenye nguvu sasa.
Naam.
Israeli uraia wake, maana yake yani uraia, najaribu kuelezea uraia.
Thamani ya ule Amen.
Thamani ya uraia. Sasa Israeli wakavamia Lebanoni, ilipigwa ikaharibiwa, wakavunja madaraja, wakabomoa viwanja vya ndege vikachimbwa chimbwa, majengo yote makubwa wakashusha. Mpaka baada ya hapo akasema jamani, sasa tunaomba yaishe. Wakaomba tu yafanye nini?
Amen.
Yaishe, tumeshakubali kwamba Simba kabila Simba yuko katika neno. Basi sasa tunakubali yaishe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Ilibidi Umoja wa Mataifa, hiki sio kitu cha zamani, ni juzi tu hapa miaka michache iliyopita. Ilibidi Umoja wa Mataifa sasa, mataifa yale makubwa wakae pamoja ili wawachangie waijenge nchi upya. Ndani ya siku chache airport zote zimechimbwa, madaraja yote yamebomolewa, sijui vitu vyovyote ambavyo vikubwa vikubwa piga chini vyote. Sasa unaona kwamba uraia, mtu akiwa ni raia wa Israeli huwezi ukamfanyia unavyotaka kumfanyia. Unaona? Kwa sababu yani taifa lake ni kubwa.
Amen.
Hata raia wa Marekani huwezi wewe ukamtreat unavyopenda. Hata vita vilivyotokea kule wapi, Terebani walikuwa wamesumbua sana kule nani Afghanistan. Sasa kitu gani kilisababisha mpaka Marekani wakaingie kule? Kulikuwa na missionaries kule wa Kimarekani. Walikuwa missionary, walikuwa wameleta vurugu sana Terebani. Na wanawake hakuna nani, kwanza wanaume hakuna kunyoa kama hivi nilivyonyoa. Lazima kila mwanaume awe na nini?
Na ndevu.
Awe na mzuzu.
Na mzuzu mrefu hivi.
Unaona? Hakuna kunyoa. Wewe mimi nataka usafi, hapana cha usafi.
Nakuwa msitu.
Wote lazima muwe na ndevu. Unaona? Wakina mama wote hakuna kuendesha gari, hakuna kufanya kazi, hakuna sijui kufanya nini. Yaani watu wamebanwa. Sasa kulikuwa na wamishonari wa Kimarekani kule, wameenda kuhubiri, wakakamatwa. Walivyo wakamata jamaa wakaambia, bwana sisi hawa tunafanya nini? Ni saizi yetu tunawaua. Siku ya kwanza akamwambia, waacheni bwana. Hapana, hapana, waacheni jamani. Msicheze, ili taifa ni lenye nguvu. Bwana hamna. Siku ilipokuwa imebaki moja kwamba kesho wanachinjwa. Mabomu yalivyoshuka kule ni kama mvua. Yaani hata sasa ile gereza walipokuwa wamewashikilia wakachanganyikiwa, yani wakapigwa vibaya sana kwa sababu raia, yani unaposema kwamba taifa tumechagua rais, kazi yake rais na jeshi, kazi yake huwa ni kutetea raia wao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Na ndio maana unamsikia Netanyahu anasema jeshi la ulinzi wa wananchi wa Israeli.
Jeshi la ulinzi wa wananchi wa
Israeli Defense Force. Unaona, hata Tanzania wanasema jeshi la wananchi wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Yaani kazi yake ni kwamba kazi yake ni kutetea tu raia, raia wake wasiuawe.
Jeshi. Amen.
Lakini sasa kadiri mnavyokuwa nchi inavyokuwa na nguvu, ndio ule uraia unakuwa na nini, na maana zaidi na nguvu zaidi.
Na thamani na nguvu pia.
Kwa hiyo sasa huwezi ukafanya fanya tu mchezo na Marekani wewe unavyotaka, anakugomea na
Amen.
Kweli.
mkimfanya ndivyo sivyo ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata kama mtu ana shida hapa Tanzania, labda ni mwanasiasa, unaona wao wanakimbilia kwenye mataifa yale makubwa.
Makubwa.
Anakimbilia labda ubalozi wa Ufaransa haraka haraka. Na
Sawa sawa.
Ubalozi wa Ubelgiji.
wakishaingia hivyo anaambia wewe
Eh?
Huyu ni raia wetu. Maana
kuna kabila anasema unakula unaudondosha.
Eh, kimbia Ubelgiji kwanza.
sheria zinasema ukishakanyaga kwenye ubalozi ni nchi nyingine
Lakini sasa hiyo ni ubalozi wenye nguvu. Wewe ukimbilia kwenye nchi ndogo ndogo, wanaweza kukutoa motumo, wanakuambia bwana, sasa jamani, huyu mtu mkorofi.
wanakuijia tu kama kuku
Si unaona hata kwenu wanaleta leta shida. Mtoeni huyu wa watu wakorofi hawa. Unashangaa hivi unametolewa kimya kimya. Lakini ukiingia ubalozi wa Ufaransa ama ukaingia ubalozi wa wapi?
wa Marekani.
Wa Marekani, au ukaingia ubalozi wa Uingereza. Basi. Tuliona mwanasiasa mmoja baada ya tu kampeni ya bwana wanataka kuniua. Akakimbilia, aliingilia si ubalozi wa wapi?
Ubelgiji pale.
Ubelgiji. Ubelgiji.
Ubelgiji pale.
Ubelgiji, mataifa yenye nguvu. Sasa uwezi ukaenda tu kuleta fujo hapo. Basi mwisho wa siku wakampeleka wenyewe. Yaani ina maana wanampeleka na gari la kibalozi. Uwezi uruhusiwi kuingilia, maana ni sasa yuko nchi nyingine.
Ni nchi nyingine.
Amen.
Kwa hiyo basi mpaka airport nini mnamwangalia tu huyo, hatuwezi kumkamata. Anafungia mikono. Wanampeleka mpaka nini, wanasubiri haya, panda kwenye ndege, ndege inaondoka. Basi hamna cha kufanya. Unaona? Uraia wa mtu una determine, yani yeye ni mtu wa namna gani. Sasa pamoja na kwamba wewe ni raia wa Tanzania, ni raia wa Kongo, ni raia wa Zambia, ni raia wa Malawi, kama umeokoka, Biblia inasema uraia wetu mwingine, yani sasa tuna Tanzania wanasema hakuna raia pacha, lakini kumbe ipo
Sheria. Ukiokoka.
Amen.
kimya kimya.
Ndio.
Sasa ukiokoka, hata kama hujaokoka, wengine ambao hujaokoka uraia wako ni motoni. Yani lazima uwe na passport hizi.
Amen. Mbili.
Lazima kuna uraia aina mbili, ama wa mbinguni ama jehanamu.
Amen.
Unaona, ni lazima uwe na baada, lazima pana destination, kwa sababu Biblia inasema sisi hapa duniani ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo hapa sisi tunapita tu, lakini Biblia inasema lazima utakuwa na destination, lazima kuna mwisho wako, mwisho wa kila mtu, ama mwisho uende mbinguni ama uende katika jehanamu ya moto, uende kuzimu milele na milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sasa Biblia inasema mtu anapokuwa ni mtoto mchanga, kuna watu ambao hatujui haya. Yaani hata ninapoelezea uraia nimekazana hapa, mwingine anashangaa sasa uraia ndio kitu gani? Unaona, haelewi kwa sababu hajapata kufundishwa juu ya mafundisho haya. Sasa mtu anapokuwa haelewi, hana tofauti na mtoto mdogo. Unajua mtoto mdogo hata akiwa yeye ndio mrithi, baba yake ni tajiri, ana bilioni 8 benki. Lakini sasa katoto hata kama baba aliacha bilioni 8, bilioni 1, bilioni 2, katoto kadogo kanajua chochote?
Amina.
Hapana.
Kenyewe kakipewa uji wa maziwa kanachekelea, kanafurahi, kamekunywa uji wa maziwa. Kumbe jamaa wanapanda ma V8, wanakaa kwenye majumba yake mazuri, ni haki yake, lakini